Karibu katika T4B Skills. Leo katika somo letu lingine tena la Gmail. Kama wewe ni mpya hapa, kumbuka kusubscribe katika channel yetu. Tunaendelea kutoa mafunzo yetu bure kabisa ambayo ni huduma bure. Leo tukiwa tuna Gmail. Leo nataka nikufundishe namna gani unaweza ukaschedule Gmail yako au barua yako. Ikiwa kwamba unataka kumtumia mtu barua lakini una muda sasa hivi, lakini barua yenyewe inatakiwa iende kwa muda mwingine maalum, mwingine tofauti na sasa hivi. Kwa hiyo kitu cha kufanya ni kwamba unakuja pa compose. Baada ya kujua kwamba email yangu inaenda kwa mtu kwa nani, na naandika subject yangu. Baada ya kumaliza, kwa nakwambia "Thank you for watching Technology for Business." So, alafu baada ya kuandika hii email yangu, mimi nataka niitume kwa mtu na nataka nitume kwa mtu. Namna gani naweza nikafanikiwa kufanya hili? Sasa kitu ambacho nakuja ni kwamba na click hapa kwenye send schedule. So unaweza kuona hapa kwenye send na hapa kwenye tick hii hapa au more send option, una click hapa, una click schedule. Oh, I'm sorry. Kwa baada ya kuandika una click hapa. Kwa hiyo hapa unakuwa una uwezo wa kutuma kwa muda ambao unataka. Kwa mfano hapa kuna option ambayo wanakuwekea tomorrow morning, tomorrow afternoon, Monday morning. So unaweza ukapika tarehe nyingine yote ambayo unataka. Unaweza ukaweka hata tarehe ya mwaka kesho. Kwa hiyo unaposeti kwamba hii tarehe inakuwa imejiseti mwaka kesho. Kwa hiyo email yako ndio hii hapa. Vile vile ni kwamba hii itatumwa mwaka ulioseti 2023 kama nilivyoseti. Hiyo ndo njia rahisi ya kutuni namna gani unaweza ukaschedule email yako. Asante sana, karibu katika T4B Skills. Kama ndo bado unajiunga katika chaneli yetu, kumbuka kusubscribe katika chaneli yetu, tuendelee kupata support yetu. Huduma zetu ni bure. Vile vile kumbuka kwamba katika kuschedule email Gmail yako kwamba unaweza ukacancel muda wowote ambao unautaka, kwa sababu inakuwa bado haijatumwa. Next video nataka nikuonyeshe ni namna gani unaweza ukaongeza muda wa kucancel email yako. Ikiwa kwamba umetuma email na unaweza ukaongeza muda gani ambao unaweza ikakuruhusu wewe ku cancel. Asante sana.